Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa kipindi chetu hichi cha Jifunze Lugha ya Kiarabu kwa Kiswahili. Darsa zilizopita ni nyingi. Darsa zilizopita tumeelezea kwamba katika lugha ya Kiarabu sentensi zimegawanyika katika sehemu mbili kuu. Katika sehemu mbili kuu. Tukasema kwamba kuna sentensi ambazo kwamba zinaanza na jina. Sentensi ambazo kwamba zinaanza na jina tulisema kwamba ni sentensi ambazo kwamba mwanzo wake linaanza na jina, jina yenyewe liwe la mtu, liwe la kitu, liwe la chochote, maanake alimradi liwe ni jina. Na hii sentensi ni lazima papatikane vitu viwili ambavyo kwamba kwa lugha ya Kiarabu vinaitwa almubtada wal khabar. Na ni lazima hii sentensi vipatikane hivi vitu viwili ili itimie maana kamili ya sentensi. Halafu tukaona kwamba kuna sentensi ambazo kwamba zinaanza na kitendo. Sentensi zinazoanza na kitendo kama tulivyoona katika darasa zilizopita, vipi yani mtu anaweza kusema kwamba mimi nimekwenda, yeye amekwenda na vingine. Muda huu tunaangalia vitendo. Vitendo kwa lugha ya Kiarabu vinaitwa al-af'al. Al-af'al, vitendo. Vitendo na maana zake. Manake tunaanza na kitendo cha kwanza ni akala. Katika mfano wetu tumechukua kitendo dhahaba. Dhahaba manake amekwenda. Kwa hiyo hapa tunachukua, lakini hatuingizi katika madhi, mudhari na amri, bali tunachukua tu kama vilivyo. Sasa wewe utachukua mfano kama uliopita, manake dhahaba, dhahabtu. Kwa hiyo hapo utasema vipi? Akala, akaltu. Manake utavichukua hivi vitendo, utafanya tadribu wewe mwenyewe, utafanya mazoezi wewe mwenyewe, utaviingiza na zile dhamiri zetu ambazo kwamba tumezisoma mwanzo. Kwa hiyo sasa tunachukua kitendo akala. Akala manake amekula. Akala amekula. Dharaba amepiga. Dharaba almuallimu at-talib, amempiga mwalimu mwanafunzi. Shariba alikunywa. Sharibtu labana, nimekunywa maziwa. Sharibtu alma, nimekunywa maji. Samia, samia alisikia. Samia alisikia. Samia alisikia. Masha, masha alitembea. Masha kutembea, kuna kwenda na kutembea. Masha alitembea. Fahima alifahamu, alielewa. Fahima alielewa au alifahamu. Jalasa alikaa. Jalasa alikaa au amekaa. Jalasa amekaa. Qama amesimama. Qama amesimama. Qama amesimama. Nada, nada alinadi au aliita. Nada alinadi au aliita. Kataba aliandika. Kataba aliandika. Kataba aliandika. Qaraa alisoma au amesoma. Qaraa alisoma au amesoma. Nadhara, nadhara aliangalia. Nadhara, nadhartu ilaika, nimekuangalia. Nadhara aliangalia. Labisa alivaa. Labistu adishdasha, nimevaa kanzu. Ash'ala, ash'ala aliwasha. Fataha alifungua. Fatahtu albaba, anta alladhi fatahta albab, wewe ndio ulifungua mlango. Fataha alifungua. Aghlaqa alifunga au amefunga. Aghlaqtu albaba, nimefunga mlango. A anta alladhi aghlaqta albab, hivi ni wewe ambaye umefunga mlango. Nama amelala. Nama alilala au amelala. Nama Muhammadu ala sarir, amelala Muhammadi kwenye kitanda. Istaiqadha aliamka. Istaiqadha aliamka. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitendo ambavyo kwamba ninakupa wewe. Kuna darsa ambayo kwamba itakuja tutazungumzia jinsi gani unaweza kutunga sentensi. Kwa hiyo jitahidi kufuatilia hizi klipu, unaweza kuzi download katika simu yako ukazichukua kidogo kidogo. Sio lazima kama labda darsa ya leo ni lazima ujue moja kwa moja kwa leo, la, lakini inawezekana ukichukua hii clip ukaidownload ukaiweka katika simu yako ukazifuatilia kidogo kidogo, kwa sababu lengo ni kuielewa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo kama hujasubscribe usisahau kusubscribe, kuleki, kucomment na kushare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.